Polisi mkoa wa Kagera linaendelea na ufuatiliaji wa wahalifu walioshiriki katika tukio la uvunjaji wa maduka mawili yaliyotokea katika eneo la Omurushaka wilaya ya Karagwe. Tukio hili lilitokea tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu majira ya saa 7 za usiku, ambapo watu wapatao 6 mpaka 7 walivamia maduka mawili ya wafanyabiashara. Wa kwanza akiitwa Donatus Justus Katagea, huyu ni mfanyabiashara mwenye duka la miamala eneo la Omurushaka katika wilaya ya Karagwe. Lakini pia walivamia duka nyingine la Bwana Godrick, huyu ni mfanyabiashara miaka 32, naye ana duka la kubadilisha la miamala ya kifedha ambalo lipo eneo hilo la Omurushaka, na maduka haya mawili yanatazamana. Kufuatia tukio hilo, polisi walijulishwa wakati harakati za uvunjaji zikiendelea, ambapo walirespondi mara moja na kufika kwenye eneo la tukio. Lakini walipofika pale tayari mlinzi mmoja alikuwa ameshajeruhiwa kwa kitu chenye ncha kali na hatimaye kuanza kuvuja damu nyingi. Ufuatiliaji ulianza mara moja, maana walipowaona polisi walianza kukimbia, huku wengine wakirusha mawe kwa maana ya kuwafanya polisi wasiendelee na safari, kwa sababu eneo lile ni la vichochoro. Kati ya duka na duka kuna vichochoro ambavyo mtu anatakiwa penye. So kufuatia hatua ile, askari wetu walifyatua risasi hewani kwa lengo la kuwafanya wasimame ili waweze kukamatwa. Hata hivyo, wahalifu wale walianza kukimbia kuelekea mtoni upande wa mashariki mwa mji wa Omurushaka, ambapo askari walifanikiwa kumjeruhi mmoja kwenye mguu wa kushoto kwa risasi na wengine wakafanikiwa kutoroka. Wale waliotoroka, jitihada za kuwatafuta zinaendelea, lakini kwenye tukio lile walifanikiwa kupora kiasi cha milioni 5 na kitu kwenye duka moja, na kwenye duka jingine walifanikiwa kupora kiasi cha milioni 6 na kidogo. Hizi zote ni zile ambazo wakati wanafunga hawakuziweka kwenye sefu. Kwa hiyo wakati jitihada za kuzifikia sefu zinaendelea, walikurupushwa. Ufuatiliaji umebaini kwamba bwana huyu alitokea maeneo ya Geita na anakadiriwa kuwa na miaka kati ya 25 na 30, manake mpaka sasa alikuwa bado hajatambuliwa. Jitihada za kuwapata wengine waliotoroka zinaendelea na nina hakika tutawapata bila pasipo mashaka yoyote. Lakini pia mkoani kwetu tulikuwa na operesheni iliyoanza mwishoni mwa mwezi wa 6 mpaka kufikia jana. Operesheni hii ilianzia ziwani kwa maana ya Ziwa Victoria, baada ya kupata taarifa ya uwepo wa wizi wa mashine zinazotumika kwa ajili ya kuvulia samaki kwa maana ya engine boat. Katika operesheni hii jumla ya mashine 12 kutoka katika makampuni tofauti zilikamatwa. Ziko zilizokamatwa Bunda mkoani Mara, ziko mashine zilizokamatwa Musoma na ziko zilizokamatwa Bariadi. Rai yetu ni kwamba wale wote walioibiwa mashine basi wafike kuzitambua, kwa sababu mashine hizi pia tuliamua kufanya operesheni iliyolenga wezi Iba kutoka ziwani na wanunuzi. Kwa hiyo hapa tumekamata wezi walioshiriki uporaji kule ziwani, lakini pia na wanunuzi ambao kwa wakati huo walikuwa tayari wameshaenda kununua, kwa sababu tunaamini hakuna wizi wa mali kama hakuna mnunuzi. Hakuna wizi wa injini kama hakuna mnunuzi wa injini hizo zinazoibiwa. Lakini pia kwenye operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata pikipiki 6 za aina mbalimbali ambazo zote zinasadikiwa kuwa ni mali ya wizi. Operesheni hii ni endelevu na itakwenda kwenye maeneo yote. Naomba nitoe rai, mtu yoyote anayetoka nje akadhani Kagera ni mahali ambapo anaweza akaja akafanya uhalifu na kuondoka, amejidanganya. Hata ukifanikiwa kuondoka, tutakutafuta uvungu kwa uvungu mpaka tukupate. Mfano halisi ni hawa walioiba hizi mashine. Hakuna aliyetarajia kama tungeenda kuzikamata Bunda, kama tungeenda kuzikamata Musoma, kama tungezikamata Bariadi. Kagera sio sehemu inayolipa kwa wahalifu. Anayedhani anaweza kufanya biashara ya uhalifu Kagera abadili mfumo wa maisha. Kagera uhalifu haulipi. Lakini niwashukuru wananchi wa Kagera kwa ushirikiano waliotupa, kwa sababu bila upatikanaji wa taarifa za haraka kutoka kwa wananchi pia hili tusingelifanikiwa. Naomba tuendelee kupeana taarifa ili tuweze mwisho wa siku tukomeshe uhalifu kwa kiwango kikubwa ndani ya mkoa wetu. Asante.
Cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029. Anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.